Nitamwambia umetaja jina lake la utotoni. Natania tu. Nakutania tu. Sitamwambia.
Mr. Lenny, lakini hapa weke signature hapa, lakini naona bado
Yes. Oh, ni siku sahihi.
hapa.
Ukiona mtu anakufanyia dharau, kabla ukasirike, jitafakari kwanza, na kabla uanzishe vita, kusanya silaha zote za kutosha.
Tabia mbaya. Wala mchele mbichi utafura tumbo.
Mshenzi kabisa. Huyu jamaa ni kijana ni mshenzi kabisa. Mimi nilijua tu kijana mshenzi. Mimi naona ni mtu amekomaa kiakili, kumbe bado ni kinda kabisa huyu. Huyu ni mshenzi kabisa huyu.
Hello,
Kikombe changu.
kibebi changu, niambie wapi? Maana penye ulipo hapakai ofisini.
Niko kwa gari naja, lakini nilikuwa nataka tuende kwa Moses. Alitoka mapema job na alikuwa hajisikii poa.
Oh, umefikia wapi?
Siko mbali, kutoka nje nishafika.
Haya, niko hapa nje.
Sawa.
Moses mwanangu,
Namba.
unawezaje kuyafananisha maisha ya binadamu na hili gazeti ninalosoma?
Kwa kweli sijakuelewa hapo. Hapo pagumu kidogo.
Hujanielewa mimi au huelewi utayafananishaje maisha ya binadamu na gazeti?
Kweli kabisa. Sijui nitalinganisha vipi maisha ya binadamu na gazeti hili unalolisoma.
Msomaji wa gazeti anaweza akalisoma gazeti toka ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho, kisha akarudi tena katika ukurasa wa kwanza, baadaye akarudi ukurasa wa katikati. Endapo katika kusoma kwake hapo mwanzo kuna jambo alilolipenda sana na angependa kulirudia. Je, bila shaka umenielewa sasa.
Ni kama nimepata kitu, ila sijaelewa maudhui ya gazeti hili na maisha ya binadamu.
Hivi ndivyo Mungu alivyotupatia nafasi sisi binadamu. Moses mwanangu, katika maisha kuna kuzaliwa, kuishi endapo ni mpango wa Mungu, na kufa pia. Je, umepanga kukumbukwa kwa lipi pindi Mungu anapolifunga hili gazeti lake kwako kama hivi?
Kwa kweli sijawahi kuliwazia hilo.
Na yakumbuka sana maneno ya mamako marehemu, Mungu amlaze pema.
Amin.
Baada ya kumchumbia kwa takriban miaka 7, alikuja kuona kuchelewa na akawahi kuniambia, dunia mapito, tujibidishe ili hata tukipita tusipitwe. Na kwa kweli mwenzangu alipita, lakini wewe upo na mimi nipo, kwa hivyo hakupitwa.
Baba, baba, baba.
Ah, vipi? Moses ameacha maagizo yote hapa?
Hapana boss, ila ameniambia hayuko sawa kiafya, so anaenda kujipumzisha kidogo.
Oh, sawa. Sasa niko ndani kwangu huku. Endapo nikihitajika mtaniambia.
Sawa boss.
Unajua mwanangu, siku zote mtatuzi wa tatizo ni yule linamkabili tatizo lenyewe. Wewe hadi sasa unafikiria nini?
Sijafikiria kitu baba.
Mbavu wewe, shenzi kabisa. Badala ya kufikiria jinsi ya kumfanyia, eti unajibu sijafikiria kitu baba. Shenzi wewe.
Mama, si umeona? Umeona ninavyotukana kwa ajili ya Moses? Aombe Mungu baba akirudi awe ametulia. Vinginevyo Moses atanilaumu. Nakwambia mama.
Mwanangu, siku zote tatizo haliwezi tatua tatizo. Hivi babako akimfanyia kitu kibaya mumeo, moyoni mwako utakuwa na amani kweli?
Nitakujibu kesho juu ya hili.
Lina, naomba Steven ofisi kwangu mara moja.
Za asubuhi boss. Okay, sawa.
Naam, Bwana Moses.
Karibu.
Vipi hali yako ndugu yangu pamoja na shemeji?
Bwana Steven, Mungu anasaidia. Sijui wewe na shemeji mnaendeleaje?
Ah, Mungu ni mwema kaka.
Samahani kwa usumbufu. Bwana Moses, kuna barua zinahitaji muhuri wako.
Joyce, wakati mwingine mpelekee Steven apige muhuri, sio lazima mimi niwepo.
Naam, Bwana Moses.
Naona umeniita, vipi? Shwari?
Sio shwari kaka. Yaani mpaka sasa bado natatizika sana kwenye ndoa yangu. Yaani hata sielewi ni kwa nini.
Ah, Bwana Moses, unajua hilo swala hilo hapa naona si mahali kwake kulijadili. Unaonaje tukapanga muda hivi wakati wa mchana tukaenda mahali mgahawani ili tuweze kulijadili hilo?
Sawa kaka, haina shida.
Ni nani?
Moses yuko baa.
Ana nini?
Amekunywa penye alipo hajitambui.
Sara mwanangu, wajua ukicheza huyu mwanaume utamkosa na atachukuliwa na wengine, na wewe utakosa kila kitu alichonacho.
Sasa nifanye nini mama? Maana sikuelewi. Ina maana kwa upande wake?
Hapana, si kwamba niko upande wake, ila najaribu tu kukupa maarifa. Huonaje ukarudi kwa mmeo?
Kama uliweza kusuluhisha hili tatizo, basi umekuwa. Hongera baba.
Asante sana baba.